Tukiachana na hayo, viongozi wa kisiasa eneo la Nakuru ambalo ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika sana wakati wa vita vya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa uamuzi wake wa kufika katika mahakama ya ICC huko The Hague, wakidai kuwa iwapo angesusia kufika mbele ya mahakama hiyo kungeichochea mahakama hiyo kutoa kibali cha kukamatwa kwake. Wakizungumza katika kanisa moja mjini Nakuru kwenye hafla ya mchango wa kujenga shule, viongozi hao wakiwemo mbunge wa Kuresoi Kaskazini Moses Cheboi, Nakuru Mashariki David Gikaria, Mathenge Nderitu wa Gilgil miongoni mwa wengine, wamedokeza kuwa hatua hiyo ya rais itakuwa kama thibitisho la kukiri hana makosa yoyote dhidi ya makosa anayolimbikiziwa.
Sisi katika Jubilee msimamo wetu ni kwamba
Kile wanataka ni kuwekelea president wetu asiende kule Hague ili watoe hiyo warrant of arrest kuembarrass the president, kuembarrass Kenya. Lakini sisi si wajinga. And the wise man always changes his mind. Tukasema we support the president. I already have my air ticket in the pocket. Mi nilikuwa na visa ya mwaka mzima, kwa hivyo sikuhitaji kwenda kule.
Hiyo kesi ya Ruto inaenda kukwisha hivi karibuni, utasikia imecram already, imeenda. Hii ya rais wetu hawana kesi. Sasa wakaona kesi ni wamwambia aende, akatae kuenda, warrant itolewe. Na tunajua because they don't have a case. Ile tunasema tutaenda rais mpaka kule Hague.
Hata mimi nitakuwa mmoja wa wale watasindikisha yeye mpaka hiyo dunia ya Netherlands. Na ni sisi na watu wetu wanatulipia ndege, si serikali inatulipia ndege. Unajua kuna watu wengine pande ile wanasema oh, serikali inaharibu pesa, inapatia wajumbe pesa ya kwenda Hague. Ni sisi tunajitolea kwa sababu wakati kiongozi wetu anadhulumiwa, ni sisi tunadhulumiwa na ni sisi tunakosewa heshima.